Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naweza ukamshukuru Mungu, na pia lazima uwe na shukrani kwa ajili ya watu. Amen.
Amen.
Amen wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma hiyo inasemaje?
Zaburi ya 107 na mstari wa 22.
Na mwingine atasoma Rumi 16 mstari wa 9 inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Na wamtolee dhabihu za kushukuru.
Wanamtolea dhabihu za kufanya nini?
Kushukuru.
Za kushukuru. Tunamaliza mwezi Januari. Amen. Lazima tuwe na sisi watu wa kujua kufanya nini jamani?
Kushukuru.
Mwezi Januari unakuwa na mambo mengi. Tunapitia magumu mengi. Wanafunzi wanahitaji kwenda mashuleni. Amen. Wakati mwingine kuna watu wanahitajika kudaiwa kila kitu wanachohitajika kudaiwa. Lakini hebu angalia Mungu alipokuwa wa ajabu, alikupatia mafanikio kabla ya mwezi huo kuja, na ulipoingia huo mwezi ukajikuta una amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mwezi ambao unakuwa wa fujo sana kwenye maisha ya watu. Uongo kweli?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuwe na sauti mojawapo ya kumpazia Mungu sauti ya nini jamani?
Shukrani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Warumi 16 mstari wa 9 inasemaje?
Warumi 16 na mstari wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Sikia Mtume Paulo.